Sura moja kwa kila siku, kwa siku 7. Andika somo ulilojifunza kwa kila sura, si ndio? Andika hatua ambayo utachukua kwa kila sura kama umeona. Maana kuna mwingine anaweza akasoma alafu aoni yeye hakuona cha kufanya. Amen. Alafu ya mwisho ushare ukweli mmoja na mtu mwingine kwa kila sura. Yaani kama una share na mtu ukweli uliouona kwenye sura moja moja, chagua mmoja ushare na mtu ambao uko tayari kushare na mtu. Share one truth with another person. Ushare na mtu. Sasa si utashare na mtoto wako, si utashare na mume wako, si utashare na nani, na rafiki yako, na dada yako, na kaka yako, na ni lazima ushare na mtu. Hallelujah. Amen. Quiz. Sasa haya ni maswali unaandika. Quiz. Haya ndio ya kujibu sasa. Haya ndio ya kujibu. Kwa kuna changamoto na quiz. Madaftari mmeacha. Quiz. Swali la kwanza. Kwa nini andiko ni zaidi ya taarifa? Why is scripture more than information? Yaani kwa nini andiko au maandiko ni zaidi ya taarifa tu, ni zaidi ya taarifa? Hilo ndio swali la kwanza. Kwa nini maandiko au andiko ni zaidi ya taarifa? Hilo ni swali la kwanza. Kwa nini andiko au maandiko matakatifu, maana sasa nikisema scripture sio maandiko ya nani, yani maandiko namaanisha maandiko ya Biblia. Kwa nini maandiko ni zaidi ya taarifa? Sikiliza tu, baadaye utapata majibu hapo. Kwa nini andiko au maandiko ni zaidi ya taarifa? Swali la pili. What is the difference between reading and studying? Kuna tofauti gani kati ya kusoma na kujifunza? Kuna tofauti gani kati ya kusoma na kujifunza? What is the difference between reading and studying? Tayari. Swali la tatu. Why is context important? Kwa nini muktadha, context ni maudhui, muktadha au maudhui. Muktadha, eh? Waswahili. Maudhui, kwa nini maudhui ni ya muhimu? Yaani tuseme unaposoma Biblia au maandiko, tuliongea ile neno context na vipengele vyake pale chini, maudhui. Nani aliandika? Kwa nini ni muhimu kujua maudhui? Mfano mwandishi aliandika wapi, aliwaandikia kina nani na kwa nini aliwaandikia? Alimaanisha nini? Kwa nini ni maudhui? Kujua maudhui ni kwa nini maudhui ni muhimu? Hallelujah. Why is context important? Ya nne, how does memorization strengthen discipleship? Ni kwa jinsi gani? Ni kwa jinsi gani? Ni kwa jinsi gani kukariri? Eh? Kwa jinsi gani kukariri maandiko kunamuimarisha mwanafunzi? Kwa jinsi gani?
Kwa jinsi gani kukariri, si ndio kukariri au kukumbuka, kukariri kuna muimarisha mwanafunzi kwa jinsi gani? Why? Kwa nini ni muhimu pia kukumbuka maandiko kwa kichwani au kuyakariri kichwani? Swali la tano, what proves that a person truly understands God's way? Ni kitu gani kitathibitisha kwamba mtu analifahamu neno la Mungu? Ni kitu gani kitathibitisha kwamba mtu analifahamu neno la Mungu? Hilo ni swali la tano. Ni kitu gani au ni vitu gani vinathibitisha kwamba mtu ana ufahamu wa neno la Mungu au analifahamu neno la Mungu? Hello? Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka tuombe maombi haya alafu tuendelee na sehemu nyingine. Mmeshamaliza maswali? Amen. Simama kwa miguu yako. Ombi la kwanza. Nataka tumombe Mungu. Njaa, prayer for hunger and love for God's word. Njaa na kulipenda neno la Mungu. Njaa ya neno pamoja na kulipenda neno la Mungu. Njaa pamoja na kulipenda neno la Mungu. Haleluya. Njaa na kulipenda neno la Mungu. Nataka uende mbele za Mungu. Tunaomba kwa ufupi. Haleluya. Mwanafunzi hawezi kukua kiroho bila kuwa na njaa ya kina ya neno la Mungu. Sio tu njaa ya kawaida, deep hunger. So tuombe Mungu akuumbie shauku ya kujifunza, kufahamu na kutii maandiko. Nenda mbele za Mungu. Mungu akuumbie, atuumbie shauku ya kujifunza. Kujifunza, studying. Kustudy kunataka shauku. Kwanza kupekua Biblia kunataka shauku. Omba shauku ya kujifunza, studying. Barabashetepe. Studying, kujifunza, kufahamu na kutii maandiko. Kusoma, kuelewa na kutii. Kiswahili kizuri hicho. Kusoma, kuelewa na kutii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, amsha ndani yangu shauku kubwa kwa neno lako. Amshe ndani yako shauku kubwa kwa neno. Shauku kubwa. Great desire for your word. Father, Father, awaken in me a deeper desire for your word. Deeper desire. Yaani hii ndio kitu ya kuomba. Heri wenye njaa na kiu ya shauku, deeper desire. Shauku ya kina ya neno lako. Shauku kubwa kwa neno lako. A deeper desire for your word. Rabo sheke petarababa shante parababa. Robo yata parababa derebo shantarada baba. Repa shauku ya kina. Wengi wameibiwa shauku. Wengi leo wameibiwa shauku ya neno la Mungu. Hawana. Yani yupo tu hivi, anapamba, ana hata nguvu, ana shauku. Baba, turejeshe shauku. Ambie nirejeshe shauku. Roho Mtakatifu, rejeshe shauku ya kina, shauku kubwa ya neno lako. Kwa neno lako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwambie ondoa uvivu wa kiroho na uweke ndani yangu kiu ya kuijua kweli yako. Ondoa uvivu wa kiroho. Mwambie Baba, niondolee uvivu wa kiroho. Tuondolee uvivu wa kiroho na uweke ndani yangu Kiu ya kuijua kweli yako. Lord, remove spiritual laziness, spiritual laziness, and create within me a passion to know your truth. A passion to know your truth. Ili kujua kweli lazima kuwe na passion. Neno la Mungu linataka passion. Kujua kunataka passion. Ni shauku, msukumo wa ndani. Hiyo haitaki uvivu. Baba, ondoa uvivu wa kiroho na uweke ndani yangu kiu ya kulijua neno lako, kiu ya kuijua kweli yako, katika jina la Yesu Kristo. Sawasawa na Zaburi ya 119 mstari wa 18, ambapo Biblia inasema unifumbue macho yangu. Mwambie, nifumbue macho yangu Bwana, nipate kuyaona mambo ya ajabu yatokayo katika sheria yako. Zaburi ya 119 mstari wa 18, mwambie nifumbue macho yangu. Open my eyes that I may behold wonderful things from your law. Nifumbue macho yangu Bwana, nipate kuyaona mambo ya ajabu yatokayo katika sheria yako. Open my eyes that I may behold wonderful things from your law. Nifumbue macho yangu. Mwambie 7 times, mwambie mara saba, nifumbue macho yangu. Yes, 7 times. Rudia mara saba, nifumbue macho yangu nipate kuyaona mambo ya ajabu yatokayo katika sheria yako. Tena rudia, nifumbue macho yangu kwa mzigo. Open my eyes that I may behold wonderful things from your law. Nifumbue macho yangu nipate kuyaona mambo ya ajabu yatokayo katika sheria yako Bwana. Fumbua kanisa, fumbua. Ombea wewe, acha kuombea kanisa, jiombee wewe tu. Hapa tunatengeneza wanafunzi. Fumbua macho yangu nipate kuyaona mambo ya ajabu yatokayo katika sheria yako, katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ, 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 in the name of Jesus Christ. Nifumbue macho yangu Bwana, fumbue macho yangu Bwana, fumbua macho yangu yapate kuyaona maajabu yatokayo na sheria yako. Amsha ndani yangu shauku kubwa ya neno lako, ondoa uvivu wa kiroho na uweke ndani yangu kiu ya kuijua kweli yako. Lord, awaken in me a deeper desire for your word. Remove spiritual laziness and create within me a passion to know your truth. Bwana, amsha ndani yangu shauku kubwa kwa neno lako, ondoa uvivu wa kiroho na uweke ndani yangu kiu ya kuijua kweli yako. Nifumbue macho yangu nipate kuyaona mambo ya ajabu yatokayo katika sheria yako. Nifumbue macho yangu nipate kuyaona mambo ya ajabu yatokayo katika sheria yako. Amsha ndani yangu shauku kubwa kwa neno lako, ondoa uvivu wa kiroho na uweke ndani yangu kiu ya kuijua kweli yako. Lord, awaken in me a deeper desire for your word. Remove spiritual laziness and create within me a passion to know your truth. Bwana, amsha ndani yangu shauku kubwa kwa neno lako, ondoa uvivu wa kiroho na uweke ndani yangu kiu ya kuijua kweli yako, katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja mpe Yesu makofi. Haleluya. Imekuwa hivyo kwako katika jina la Yesu. Imekuwa hivyo kwako katika jina la Yesu. Nasema imekuwa hivyo kwako katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ombi la pili, omba upate kulifurahia neno la Mungu. Omba upate kulifurahia neno la Mungu. Zakaria aliwahi kusema neno la Mungu, akasema ni tamu kama asali. It tastes like honey. Neno la Mungu huwa lina ladha. Neno la Mungu lina ladha. Daudi akasema onjeni ya kuwa muone Bwana yu mwema. Bwana ni neno lake. Haleluya. Omba upate kulifurahia neno la Mungu. Huwezi kufurahia kitu ambacho hakina ladha. Huwezi kufurahia kitu ambacho kina taste bad. Haleluya. Haleluya. Ili uweze kulipenda neno la Mungu na kulisoma ni lazima ulifurahie. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, badilisha uhusiano wangu na maandiko. Neno lako liwe furaha yangu, nguvu yangu na chakula changu cha kila siku. Sema Baba, katika jina la Yesu, badilisha uhusiano wangu na maandiko. Neno lako liwe furaha yangu, liwe nguvu yangu, liwe chakula changu cha kila siku. Omba ombi hilo, omba ombi hilo. Neno la Mungu liwe nguvu yako, liwe furaha yako na liwe chakula chako cha kila siku. Yes, Mungu abadilishe uhusiano wako na maandiko. Tunahitaji uhusiano mpya na maandiko. We need new relationship with the scripture. Kama kanisa pia. Yes, tunahitaji uhusiano mpya na maandiko. We need new relationship with the scripture. Tunahitaji uhusiano mpya na neno la Mungu. Neno la Mungu liwe furaha yetu. Daudi akasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Liwe furaha. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani kwa Bwana kuna neno. There is a word. Asingefurahia kama nyumbani kwa Bwana kuna mambo mabaya. Furaha ya Bwana ije. Neno la Bwana liwe furaha yako. Neno la Mungu liwe furaha yangu. Father, grant the joy from your word. In the name of Jesus. Father, transform my relationship with the scripture. Badilisha ushirika wangu na maandiko. Let your word become my joy. Let your word become my strength. Let your word become my daily nourishment. Neno lako liwe furaha yangu. Neno lako liwe nguvu yangu. Neno lako liwe chakula changu cha kila siku. Mwambie hivyo, mwambie hivyo, mwambie Baba, badilisha ushirikiano wangu na maandiko. Fanya neno lako liwe furaha yangu, neno lako liwe chakula changu, neno lako liwe nguvu yangu, katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sawa sawa na Zaburi ya 119 mstari wa 97. Zaburi ya 119 mstari wa 97, Biblia inasema jinsi nilivyoipenda sheria yako ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Daudi anasema jinsi nilivyoipenda sheria yako ndivyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Daudi aliipenda sheria ya Mungu. Neno la Mungu lilikuwa ni furaha yake. Alitafakari mchana na usiku. Sema Baba, katika jina la Yesu, nipe kuipenda sheria yako, nipe kulipenda neno lako, ili nipe kulitafakari mchana kutwa. Pokea neema, nipe kulitafakari mchana kutwa, nipe kulipenda neno lako, kuipenda sheria yako, niipende sheria yako, kuipenda sheria yako. Oh, kuipenda sheria yako na niitafakari mchana kutwa. Oh Lord, how I love your law. Lord, it is my meditation all the day. Iwe tafakari yako mchana kutwa. Neno lako Bwana liwe tafakari yangu mchana kutwa. Nipe kulipenda neno lako kama mwandishi wa Zaburi anavyosema. Na iwe tafakari yangu wakati wote. Ninakataa kutafakari mambo yasiyofaa, kutafakari madhaifu, kutafakari matatizo, kutafakari maisha, kutafakari shida, kutafakari changamoto. Nipe kulipenda neno lako na neno lako liwe tafakari yangu mchana kutwa, katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja mpe Yesu makofi. Haleluya. Penda sheria ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Mshangie Roho Mtakatifu, mshangie Roho Mtakatifu. Uhusiano wako na neno la Mungu umebadilisha kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linakuwa furaha yako. Sijui kama nazungumza na mtu. Neno la Mungu linakuwa furaha yako. Linakuwa nguvu yako. Linakuwa chakula chako cha kila siku. Haleluya. Mshangie Roho Mtakatifu. The word. Unaweza ukaona neno la Mungu ni furaha. Neno la Mungu ni chakula. Yesu mwenyewe akasema mimi ni mkate. Haleluya. Yesu ambaye ni neno akasema yeye ni mkate wa nini? Wa uzima. Akasema mtu akinila mimi hataona njaa. Haleluya. Siku ukianza kutafakari neno la Mungu, unakaa hii kitu ni kweli. Ukianza kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu, huwa njaa inanyamaza. Ukiwa connected na Roho wa Mungu na tafakari neno la Mungu, huwa njaa inanyamaza. Kwa nini? Neno la Mungu ni nini? Chakula. Na scientifically ishakuwa proved. Watu, Biblia inasema by the way, mtu hataishi. Hello, kumbe it is true. Hallelujah. Bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Hallelujah. Ni chakula. Hilo inakuwa neno la Mungu inakuwa chakula chako. Ni chakula. And it means chakula. Ndio maana mtu aliye katika hali ya kufa akikutana na neno la Mungu linalotoka kwenye kinywa cha Mungu lenye uvuvio wa Roho Mtakatifu, anafufuka. Haleluya. Lazaro alikuwa kafa kaoza siku 4, lilitamkwa nini? Neno. Aliitwa akafanyaje? Oh, the word. Pokea ufunuo na ufahamu wa Mungu. Haleluya. Uhusiano wako na maandiko unabadilika.
Uhusiano wako na neno la Mungu unabadilika. Neno la Mungu linakuwa furaha yako. Neno la Mungu linakuwa nguvu yako. Neno la Mungu linakuwa chakula cha kila siku. Haleluya. Sheria yake unaipenda, nayo ni tafakari yako mchana kutwa. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Neno la Mungu. Ombi la tatu. Haleluya. Pray number 3. Pray for consistency in Bible study. Tunahitaji mwendelezo, kuomba mwendelezo katika kujifunza Biblia. Mwendelezo. Sema mwendelezo. Watu wengi wanakosa nini? Haleluya. Hata wewe ukianza usipokuwa makini unaweza ukajikuta unakosa mwendelezo. Na adui amepiga watu wengi kwenye maeneo kadha wa kadha kwa kuwaondolea mwendelezo. Haleluya. Biblia inasema mtavuna kwa wakati msipozimia nini? Moyo. Msichoke kutenda mema, mwendelezo. Haleluya. Omba nidhamu ya kusoma Biblia kila siku. Amen. Nenda meza. Omba nidhamu ya kusoma Biblia. Nidhamu. Neno la msingi pale ni ile nidhamu ya kusoma kila siku. Nidhamu. Nidhamu ni uwezo wa kufanya mtu anachostahili kufanya kwa mwendelezo bila kujali anavyojisikia. Discipline. Discipline is the ability to do what you're supposed to do consistently, continuously. Uwezo wa kufanya unachostahili kufanya bila kujali unavyojisikia. Omba nidhamu. Mambo ya Mungu ni ya nidhamu. Maisha ni ya nidhamu. Nenda mbele za Mungu, omba. Sema, Baba, katika jina la Yesu, jenga ndani yangu nidhamu ya kiroho ili nitafute neno lako kila siku bila kutegemea hisia au mazingira. Omba hivyo. Bila kutegemea hisia au mazingira. Nitafute, nisome neno lako bila kutegemea hisia au mazingira. Omba hivyo. Hiyo ndo nidhamu. Nidhamu haitegemei mazingira au hisia. Kuna watu akishakuta mazingira hivi anaacha kwa sababu mazingira anasema hayaniruhusu. Nidhamu, mwenye nidhamu anafanya kitu sahihi bila kutegemea hisia au mazingira. Baba, jenga ndani yangu nidhamu ya kiroho ili nilitafute neno lako kila siku, nilisome na kujifunza neno lako kila siku bila kutegemea hisia au mazingira. Lord, establish a spiritual discipline in me so that I will seek your word daily regardless of emotions or circumstances. Lord, endelea kuomba. Baba, jenga ndani yangu nidhamu ya kiroho. Ukimaanisha Roho Mtakatifu atakuja kwenye hayo maombi yako. Utaanza kusikia nguvu ya kuomba hivyo. Ukimaanisha, maana umeelewa umuhimu na faida za neno. Ukimaanisha, Roho Mtakatifu atakuja kwenye maombi yako. Baba, jenga ndani yangu nidhamu ya kiroho ili nitafute neno lako kila siku bila kutegemea hisia au mazingira. Lord, establish a spiritual discipline in me so that I will seek your word daily regardless of emotions or circumstances. Bwana, jenga ndani yangu nidhamu ya kiroho ili nitafute neno lako kila siku bila kutegemea hisia au mazingira. Katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema kwenye Yoshua 1 mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda yote yaliyoandikwa humo. Joshua 1:8. Baba, jenga ndani yangu nidhamu ya kiroho ili nitafute neno lako kila siku bila kutegemea hisia wala mazingira. Baba, jenga ndani yangu nidhamu ya kiroho ili nilisome na kulitafakari na kulitafuta neno lako kila siku bila kutegemea hisia au mazingira. Lord, establish a spiritual discipline in me so that I will seek your word daily regardless of emotions or circumstances. Bwana, jenga ndani yangu nidhamu ya kiroho ili nitafute neno lako kila siku bila kutegemea hisia au mazingira. Sawa sawa na kitabu cha Yoshua mstari wa 8, sura ya kwanza mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda yote yaliyoandikwa humo. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall read and meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything in accordance with all that is written in it. Katika jina la Yesu Kristo Tumemwomba Mungu, mpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Bwana amejenga nidhamu ya kiroho ndani yako. Haleluya. Pokea neema kulitafuta neno hilo kila siku bila kutegemea hisia wala mazingira. Kama nazungumza na wewe, mpe Yesu makofi. Haleluya. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Amen. Ombi la pili kubwa tunasema tuombe ufahamu wa kiroho na ufunuo. Ufahamu wa kiroho na ufunuo. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanasoma Biblia lakini wengi hawapati ufunuo, hawafiki kwenye kufahamu. Kumbuka tulisema mwanzoni kuna kitu kinaitwa neno. Ukishasoma kuna namna nilisema kusoma seek with a seeking heart, moyo wa kutaka kufahamu na nini, si ndio? Lazima mwisho wa siku upate ufahamu. Kufahamu maana yake unaondoka na kitu kitakachoongoza maamuzi na matendo yako katika ushirika wako na nani? Na Mungu. Hapo ndio unakuwa umefahamu. Haujafahamu kama haujapata chochote unachokifanyia nini? Kazi. Kwa tu umejua, lakini ufahamu, na ndio maana ufahamu unaendaga na hekima. Kwa nini? Kwa sababu mwenye hekima ni yule ambaye anafanyia kazi anacho kifahamu. Huyo ndio mwenye hekima. Kwa hiyo ufahamu na hekima, wisdom and understanding zinakwenda pamoja. Haleluya. Tunataka tuombe ufahamu wa kiroho na ufunuo. Watu wengi ni wachanga kiroho, ndio maana adui anawapiga. Hawana ufahamu, wako kwenye makanisa lakini hawana ufahamu, wanasikia. Haleluya. Anasema wasikie lakini wasifahamu, sio wasielewe. Kuelewa ni akili ya mwili tu, unaelewa. Ukielewa lugha, mfano hapa ninavyoongea mnanielewa. Kwa nini? Kwa sababu natumia Kiswahili. Haleluya. Kwa hiyo mnanielewa kwa sababu natumia Kiswahili, na nyinyi Kiswahili mnafanyaje? Mnakijua, hapo mnaelewa. Ufahamu ni kupata uelewa wa kina wa maudhui kile ninachosema. Amen. Na mara nyingi ufahamu ni wa kiroho. Hello, understanding ni spiritual. Amina. Kwa tunahitaji, na bahati nzuri Biblia inasema tunayo roho wa nini? Wa ufahamu. Roho wa Mungu anatupa nini? Ufahamu. Nataka tuende mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Ufahamu, sema ufahamu. Amen. Unaposoma neno la Mungu ni lazima afungue. Roho Mtakatifu lazima akufungue ufahamu, ili usisome maneno tu, bali upokee hekima ya Mungu kwenye kile unachokisema. Yes, that's a very good thing. Unaposoma utajua umefahamu pale ambapo utaondoka na nini? Na hekima ya Mungu au kitu cha Mungu, lakini cha wewe kufanyia kazi. Kikibaki cha Mungu tu bila wewe kupata cha kufanyia kazi, bado hauna ufahamu. Haleluya. Wengine wanasema unaondoka na kitu chako. Kuna mtu mmoja anapenda kusema, nafikiri Dave, una kitu chako, anapenda hizo lugha hizo. Umepata kitu chako. Maana unapata kitu cha kufanyia nini? Kazi. Hapo ndio unakuwa na nini? Na ufahamu. Na ukifanyia kazi ndio unakuwa unafahamu. Kwa sababu huwezi kufahamu. Ngoja nikwambie. Huwezi ukafahamu jambo ambalo hulifanyi. Hey, asante Roho Mtakatifu. Ai ai ai. Wewe unafanya shughuli gani mama? Wewe unashona. Haleluya. Mama Brian, unashona wewe? Wewe unashona? Wewe binti kule unashona? Na wewe unashona? Sasa muungane mfungue kiwanda. Hii kanisa imejaa washonaji. Washonaji ambao mletage hata mnavyoshona sasa tujue tuwatangazie. Mnashonea wa. Haleluya. Na Mama Esther naona. Mama Esther ni hospitality. Amen. Sasa ngoja nikwambie. Mama Esther kule hata ahudhurie semina ya mashono, afundishwe na profesa, atakachofanikiwa kuondoka nacho ni nini? Ni ujuzi. Haleluya. Au knowledge. Atajua. Na anaweza akapewa mtihani wa ushonaji akapata A. Haleluya. Lakini ili awe na ufahamu wa kushona ni lazima mpaka aanze kushona. Kwa kuna mengi atayajua kuhusiana na ushonaji atakapokuwa akifanyaje? Akishona. Kwa hiyo ufahamu haupatikani nje ya kufanyaje? Naomba roho ya nje ya kufanya. Usiweke ufunuo kila mahali. Nje ya kufanya.
Bwana asifiwe sana. Umeelewa maana kwa nini tunahitaji roho ya ufunuo, roho ya ufahamu na ufunuo, si ndio? Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu, namuomba Roho Mtakatifu aniondolee upofu wa kiroho na anipe kuelewa siri za Mungu. Omba hivi. Tunaomba upofu wa kiroho. Jamani, roho inapofushwaga. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha fahamu zao. Hey! Fahamu huwa zinapofushwa. Kwa watu ni sawa na watu wanasikia neno la Mungu. Watu wanaweza hata kwenda chuo cha Biblia, lakini wakaondoka na vyeti vya Biblia, Bible nini, lakini wasiwe na ufahamu, kwa sababu fahamu huwa zinapofushwa. Adui anapofusha fahamu. Ndio tunaomba Bwana atuondoe upofu. Haleluya. Upofu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, ondolee upofu wa kiroho, spiritual blindness. Maana ufahamu ni wa kiroho. Understanding is spiritual. Knowing is intellectual. Understanding is spiritual. Ufahamu ni wa kiroho. Upofu wa kiroho. Niondolee upofu wa kiroho katika jina la Yesu. Hata ndani ya kanisa upofu wa kiroho uondoke. Mwambie Baba, ondoa upofu wa kiroho na unipe kuelewa. Na unipe kuelewa siri za Mungu, siri za Mungu ninapokuwa nikisoma Biblia, ninapokuwa nikisoma maandiko. Holy Spirit, remove blindness and give me understanding of God's mysteries. Lord, Roho Mtakatifu, naomba uniondolee upofu wa kiroho na unipe kuzielewa siri za mbingu sawa sawa na neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18 anasema Efeso, endelea kuomba, endelea kuomba upofu wa kiroho uondoke. Hata upofu wa Mungu wa dunia hii kapofusha, na waliopofushwa sio kwamba wako nje ya makanisa. Biblia haijasema, anasema amewapofusha tena na wengi wako kanisani, kwa sababu Biblia inasema wasikie lakini wasifahamu. Wanaosikia wengi ni walio makanisani, ndio wanaosikia neno la Mungu, lakini wengi hawafahamu. Kwa nini? Kwa sababu wamepofushwa kwa jina la Yesu Kristo. Lord, remove spiritual blindness. Spiritual blindness in Jesus name. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18 anasema that the God of our Lord. Waefeso, ngoja nisome Kiswahili. Waefeso, ili andiko muhimu. Waefeso. Yes. Hata kama unasoma katika hali ya kwamba upofu wa kiroho ndio tunashughulika nao. Ehe. 17 na 18. Rudia tena, soma kwa upako, soma kama kitumishi.
Mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Okay. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Haleluya. Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya. Roho ya hekima na ya nini? Na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ndio tunaomba Baba, naomba roho ya hekima na ufunuo katika kukujua. Haleluya. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho, kwa moyo una macho, si ndio? Macho ya mioyo yenu yatie nuru. Na moyo ni nini? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Haleluya.
Haleluya. Sema Roho Mtakatifu, ondoa upofu wa kiroho na unipe kuelewa siri za Mungu. Nifungue macho ya kiroho nipate kujua siri, maarifa, mafumbo ya Mungu yaliyo kwenye neno lako. Nipe ufahamu wakati wote naposoma, nipate hekima ya Mungu itakayoongoza maisha yangu katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Amen. Ombi la pili chini ya hili kwenye kupata ufahamu, roho ya ufunuo. Amen. Roho ya ufunuo, ufahamu wa kiroho na ufunuo. Ombi la pili, omba uwezo wa kulielewa neno kwa usahihi. Hapo tumeomba kutolewa upofu wa nini? Wa kiroho. Halo. Sasa omba kulielewa neno kwa nini? Kwa usahihi. Haya mambo yana mambo. Ngoja, usipoelewa neno kwa usahihi, tayari kila kitu kitakwenda mrama. Maombi yatakwenda mrama, sijui nini, imani itakuwa mrama. Yaani usipoelewa neno la Mungu kwa usahihi, kwa sababu neno la Mungu ndio msingi wa kila kitu. Kwa hiyo kama, na ndio maana adui anachofanya huwa hapotoi yote. Huwa anapindisha nini kidogo, au Biblia inasema anapotoa maana. Halo. Kwa hiyo unaweza kuta maandiko yanasomwa kama yalivyoandikwa kwenye Biblia, ufafanuzi unaenda, ila kuna maana inafanyaje? Inapotoshwa. Kwa sababu maana ikishapotoshwa, mtiririko wote, mfumo wote wa ukiroho wa muhusika tayari unakuwa umeshaingia virus. Haleluya. Kuanzia imani inakuwa imeshabunguliwa, kwa sababu anakuwa na imani, lakini ni imani inaitwa counterfeit faith, ni imani isiyo thabiti, kwa sababu imani lazima ijengwe kwa neno linalotoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo maombi pia yanakuwa tayari, mkiomba sawa sawa na mapenzi yake anawasikia. Ina maana hata akiomba, kwa sababu hana kweli, ana kweli iliyopotolewa. Amen. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unaelewa umuhimu wa hichi kitu. I don't know. Sijui kama unaelewa, punga mkono jua kama unaelewa. Unaelewa anachozungumza? Haleluya. Uwezo wa kulielewa neno kwa usahihi. Sema Baba, katika jina la Yesu, nilinde nisitafasiri neno lako vibaya. Nifundishe kulitumia kwa usahihi. Nifundishe kulitumia kwa usahihi. Nifundishe kulitumia kwa usahihi. Omba ombi hilo. Nilinde nisitafsiri vibaya. Nilinde dhidi ya tafsiri potofu, misinterpretation. Omba, mwambie Roho Mtakatifu. No, yes. Oh, yes. Raba yando. Hata sisi wahubiri, hata sisi walimu, Lord we pray. Baba, tunaomba tulinde na tafsiri zisizo sahihi za kusikia au za ufunuo. Wakati mwingine unaweza ukapata ufunuo. Kuna mtu anasema nimepata ufunuo, lakini ufunuo wenyewe ambao ni misleading. Ufunuo unaopingana na neno la Mungu, huo ni ufunuo unao mislead. Tafsiri zisizo sahihi, adui asipate nafasi. Utakapokuwa ukisoma na kutafakari neno la Mungu, adui asipate nafasi, asikupe tafsiri zisizo sahihi, lakini pia akufundishe kulitumia neno kwa usahihi. Kulitumia neno kwa usahihi. Tunaomba neema kutumia neno kwa usahihi, lakini pia tafsiri zilizo sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Omba kama kuna tafsiri sio sahihi, ing'oke kwenye maisha yako. Tafsiri zozote zisizo sahihi mpaka sasa hivi unavyoendelea, if there is wrong interpretations, tafsiri zisizo sahihi za neno la Mungu zianguke, zing'oke kwa jina la Yesu. Kuanzia dakika hii, kuanzia sekunde hii, mapando yoyote, ndio ile Biblia inasema pando lolote asilolipanda Baba ling'olewe. Na ng'oa mapando yote ya tafsiri mbovu za neno la Mungu ulizozirithi kwenye dini yako, kwenye dhehebu ulilowahi kuwa. Yamkini bado ziko tafsiri ambazo zipo, hizo zitakuwa ni kizuizi cha Mungu kuingiza neno kwa upya kwenye maisha yako. Father, protect me from misunderstanding your word. Misunderstanding, kutokuelewa kwa usahihi. Wakati neno la Mungu linahubiriwa, nielewe kwa usahihi. Roho Mtakatifu, na hapa Roho Mtakatifu ndio wa kumsihi, kwa sababu ndiye mwalimu. Wakati nasikiliza mafundisho, wakati nasikiliza mahubiri, Roho Mtakatifu, adui asinipotoshe.
Adui asinipe kisichokusudiwa. Adui asinipe ambacho hakijamaanishwa. Adui asinipe ambacho hujakusudia. Adui asinidanganye. May the enemy don't mislead me. May the enemy don't mislead me. Adui asinidanganye katika jina la Yesu, na asinipe tafsiri ya uongo kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Hallelujah. This is so powerful. This is so powerful. Unaweza kama uelewi nini kinakuwa, lakini unaomba vitu vya msingi sana hivi. Unaomba vitu vya msingi sana na vitakusaidia. Hallelujah. Vitakusaidia. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15. Ngoja tuone hapa. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15. Anasema, haya soma. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15.
Jitahidini kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
Mtendakazi
mtendakazi asiye sababu ya
asiye na sababu. Yes, asiye na yes.
asiye na sababu ya kutahayari.
Yes.
Ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ukitumia kwa halali neno la kweli. Kwa kuna vitu viwili pale. Kuna kutumia kwa nini? Kwa uhalali na neno liwe la kweli. Haleluya. Kwa kwanza unahitaji ulipate kwa usahihi. Ili na pili ukishalipata ulitumie kwa uhalali. Sababu kuna kwanza unaweza ukalipata kwa usahihi lakini ukalitumia lisivyo halali. Kuna watu wengi anaijua kweli kabisa, lakini kwa sababu anataka matakwa yake, analitumia kwa namna anavyotaka yeye limnufaishe. Halo. Kwa Biblia inatuonya ulipate neno la kweli na ulitumie kwa halali. Pokea neema katika jina la Yesu. This is what we taught. Na ili uwe hivyo manake lazima ujifunze, study. Amen. Ndio umuhimu wa kustudy. Study and do your best. Ngoja Kiingereza nasema study and do your best to present yourself to God approved. Jifunze na ufanye kila linalowezekana kuonyesha kwamba umethibitika. A workman tested by trial, mtu ambaye amejaribiwa na majaribu ya kila aina. Who has no reason to be ashamed, ambaye hana sababu yoyote ya kuaibika. Accurately handling and skillfully teaching the word of truth. Kwa usahihi akilichukua neno la Mungu kwa usahihi na kwa uhalali akilifundisha katika kweli. Haleluya. Haleluya. Kweli na halali. Kweli na halali. Pokea neema katika jina la Yesu. Hautaondoka na udanganyifu kwa jina la Yesu. Na hautalitumia isivyo halali. Pigia Yesu makofi. Amen. Ombi la tatu kwenye hilo hilo kipengele kikubwa. Omba ufunuo unaozalisha mabadiliko. Sasa yes. Ufunuo unaozalisha mabadiliko. Sema ufunuo unaozalisha mabadiliko. Kwa nini tunaomba hivi? Kabla sijaandika ufunuo unaozalisha mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu kuna ufahamu. Kuna ufunuo ni nini? Ufunuo ni ule ndio ufahamu wenyewe. Amen. Ule wa kina ule. Unapolifahamu jambo kwa kina, ule ufunuo, lakini unaoleta nini? Mabadiliko. Ukiwa na ufahamu tu au ufunuo tu ambao haukubadilishi, hiyo nayo ni shida. Ulize jirani yako, una mambo mangapi unayafahamu wewe na huyatendei kazi? Hey. Umeona? Mwangalie usoni. Anacheka. Umeona sasa? Sasa bila kubanduka hapo. Haleluya. Ufunuo unao Zalisha badiliko. Lengo la ufunuo Mungu anatupa ili neno la Mungu kazi yake ni kufanyaje? Ni kutubadilisha kutoka hali fulani duni ya mwilini na kwenda hali fulani bora katika Mungu. Adui amezuia watu wengi wanasikia, wanafahamu, lakini ufunuo usio, na ndio maana hata sisi watumishi lazima tuwe na neno, lazima tudeliver neno la Mungu linalobadilisha. Yaani haiwezekani mtu akae na neno la Mungu analisikia na interact na neno la Mungu alafu abaki kuwa yule yule. Hapo kuna shida. Neno la Mungu, Biblia inasema kila alikopita Yesu aliacha alama. Hakuna anayeweza kukutana na neno la Mungu kabisa. Ufunuo wa neno la Mungu, ufahamu wa kimungu, maisha yake yakabaki jinsi ya kiroho na hata ya kimwili. Ya kimwili ya wengi hayabadiliki kwa sababu huwa hawafanyii kazi ufahamu wa kiroho. Hawafanyii kazi wengi. Kwa hiyo matokeo yake na ya kimwili nayo. Nataka tuende mbele za Mungu. This is very serious. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila andiko ninalopokea lizalishe mabadiliko ya tabia ndani yangu. Omba hivyo. Kila andiko ninalopokea kwa kusoma mwenyewe, kwa kusikia, lizalishe badiliko, kusudia, lizalishe badiliko. Be intentional. Na utakapokuwa ukisoma Biblia, maana tuna assignment ya kusoma kwa siku 7. Kila andiko utakapokuwa unasoma, kabla hujasoma mwambie Roho Mtakatifu, kila andiko ninalopokea lizalishe mabadiliko ya tabia ndani yangu. Lizalishe mabadiliko ya tabia ndani yangu. Even Lord, Father, let every scripture I receive produce character transformation in my life. Every scripture. Endelea kusema hivyo, kila andiko nalolipokea lilete mabadiliko ya tabia ndani yangu. Endelea kurudia hivyo, mwambie Roho Mtakatifu, naomba kila andiko, every scripture I receive produce character transformation in my life. Kila andiko ninalolipokea, kila andiko ninalolisoma lilete mabadiliko, mabadiliko ya tabia ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Robo bobo shata para baba baba. Rebe be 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 re de bobo. Rikatara baba baba. This is a very serious. Hii ni zaidi ya kuomba gari na hela. Mtaifahamu kweli na ile kweli itawaweka huru. Watu wengi hawana freedom ya neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu kuna uzima, ndani ya neno la Mungu kuna afya. Daudi akasema neno lako ni dawa, ni dawa ya mifupa. It's a medicine to my bones. Kwa nini? Kwa sababu aliliruhusu. Alikuwa anakula neno kama vidonge, anakula neno kama chakula, linazama kwenye mifupa, linaponya magonjwa ya mifupa, linaingia kwenye mishipa ya damu. Na anasema nani, Paulo anasema neno lako ni upanga ukatao kuwili, lijepesi kuyatambua mawazo ya moyo, na lina nguvu ya kutenganisha mafuta ya nyama na mifupa. Neno la Mungu ni medication. It's a medicine, it's a medicinal. Ukalila na kuliruhusu lifanye mabadiliko, hata kama una kansa, hata kama una ugonjwa, hata kama kuna mahali pako affected, litume neno. Biblia inasema ulituma neno lake hutuokoa na maangamivu, lakini anasema ulituma neno lako hutuponya. Oh, he sent his word and it healed all our sicknesses. Linaponya magonjwa yetu, linaponya shida zetu. Kwa nini? Ukiliruhusu. Baba, naomba kila andiko lizalishe badiliko na la tabia ndani yangu, libadilishe badiliko, libadilishe hali ya maisha yangu, libadilishe hali ya maisha yangu, liondoe kwenye uduni, liniweke kwenye utukufu, liniondoe kwenye unyonge, liniweke kwenye nguvu, linitoe kwenye uchovu. Yes, libadilishe tabia yangu, liniondoe kwenye tabia za mwilini, tabia za udhaifu, tabia za kuchoka, tabia za kukata tamaa. Neno lako linibadilishe. Every scripture. Makorabashate perebeshenta radababababa shanderebebesh ribobobo shakatara babababa. Yakobo akasema kwenye Yakobo 1 sura ya kwanza mstari wa 22. Just pray for that. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 anasema prove yourself.
Be doers, iweni watendaji wa neno na sio wasikilizaji tu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Yakobo sura ya kwanza. Andika, andika, itakusaidia. Haya maandiko andika, andika, andika. Nakupa muda wa kuandika. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Iweni. Iweni neno lako. Daudi anatuambia neno lako ni taa na ni mwanga wa njia zangu. Yaani huyu alikuwa analitumia neno ndio linaamua akanyage wapi, asikanyage wapi. Na ndio maana alikuwa akosei. Haleluya. Pokea neema katika jina la Yesu. Libadilishe mwenendo. Tumia neno la Mungu. Unataka afya, liweke neno lako liwe afya. Unaposoma yale maandiko yanayotaja afya, neno lako liwe afya Bwana. Katika jina la Yesu libadilishe. Unawezekana una afya dhaifu, una magonjwa ya msimu, kila baada ya msimu wewe adui alishapanga mpangilio. Neno la Mungu utakapoanza kulisoma kwa uaminifu kama ulivyoambiwa na kulitafakari na kumsihi Roho Mtakatifu, linigeuze, ligeuze afya yangu, liwe dawa, liwe afya mifupani, liwe afya kwenye mishipa yangu ya damu, litakuwa hivyo katika jina la Yesu. Na utasahau magonjwa yatakimbia kwa jina la Yesu. Haleluya. Piga Yesu makofi. Amen. Haleluya. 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 Tumeomba neno libadilishe tabia. Amen. Tabia, mwenendo, mienendo yetu iongozwe na neno la Mungu, ifanane na Kristo. Haleluya. Tabia. Amen. Sasa kuna ombi la tatu kubwa, prayer for obedience to God's word. Sasa hili na kutii, maombi ya kutii neno la Mungu. Kutii. Amen. Kutii ni kufanya sawa na inavyosema, si ndio? Kutii, obedience. Sema kutii. Maombi ya kutii neno la Mungu. Haleluya. Ushahidi mkuu wa wanafunzi, nisikilize. Ushahidi mkuu kabisa wa wanafunzi au wa mwanafunzi ni utii. Nisikia? Narudia. Ushahidi namba moja au ushahidi mkuu kwamba huyu ni mwanafunzi wa fulani au huyu ni mwanafunzi ni nini? Ni utii. Ukiondoa utii, hakuna uwanafunzi. Kama naeleweka. The highest au ushahidi. The highest evidence of discipleship is obedience. Hallelujah. Kama kuna kitu cha muhimu katika ushirika wa mtu na Mungu ambacho nafikiri ndio kinabeba yote, kwa sababu Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Mambo yote ambayo mwana wa Mungu anayafanya kwa Mungu huwa ni nini? Ni dhabihu. Ngoja nikwambie, dhabihu, Mungu anapendezwa na nini? Na dhabihu. Actually ushirika wa mwanadamu na Mungu unakuwa na maana endapo utashikwa na nini? Na maisha ya nini? Ya dhabihu. Ushirika, ngoja tu niweke vizuri. Ushirika wa ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, sehemu kubwa huwa unashikwa na nini? Dhabihu. Jipigeni makofi. Nataka uelewe hizi statement, uzielewe. Narudia tena, ushirika wenye maana na wenye afya na wenye tija kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili huwa unashikiliwa na nini? Na maisha ya dhabihu. Wangapi wanakubaliana nami? Hii ni kwa upande wa ufalme wa Mungu au kwa upande sasa, mbona mseme kwa ufalme wa upande wa giza? Kote mradi ni ushirika wa nini? Wa kiroho. Ukiondoa dhabihu, nisikilize, ukiondoa dhabihu hakuna ushirika wa kiroho. Piga makofi. Haupo.
Yani spiritual beings and natural beings, they have nothing in common if there is no sacrifice. Viumbe wa kiroho na viumbe wa kimwili. Mbona mflow? Mko mwilini eh? Hawana uhusiano wowote ukiondoa dhabihu. Elewa? Sasa nisikilize, kwa nini tunaomba utii? Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Si umeona? Ina maana utii sasa ndio unakwenda kuwa ni daraja la juu kabisa katika ushirika kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kati ya Mungu na mwanadamu. Utii ndio unaenda kuscore juu ya nini? Ya dhabihu. Ajipige makofi wewe unafuatilia. Juu ya dhabihu. Wakati huo tumeona dhabihu ndio inabeba uhusiano. Haleluya. Lakini utii unakwenda wapi? Pokea neema ya kutii kwa jina la Yesu. Sasa tuombe utii wa neno la Mungu. Sijui kama unaelewa hiki. Ndio maana unaona ni rahisi sana kupuuzia maagizo. Ni rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu adui anajua. Anajua baraka au matokeo yatakayoambatana na nini? Na utii. Ndio maana watu wengi wana struggle kutii, hata sometimes bila sababu za msingi. Yaani kuna mtu anaweza akajikuta anagoma tu, hafanyi kitu na hana sababu kwa nini hafanyi, na kiko ndani ya uwezo wake. Sio kama ushanani. Na anajikuta tu hawezi kufanya. Kwa nini? Hiyo ni vita ya kiroho, na atakapoanza kufanya tu atakutana na resistance na ajui inatokea wapi. Kwa nini? Kwa sababu obedience au utii ni bora kuliko nini? Ukikubali na kutii. Sikiliza. Haya, najua mnayajua haya maneno. Hapa naomba Roho Mtakatifu alete kwa upya, kwa kina. Ukikubali na kutii, utafanyaje? Utakula mema ya nchi. Na maana mema yote ya nchi. Aya. Mimi sijui kama unaipokea kwa kina kama mimi. Na itafakari kwa upya. Mema ya nchi. Saizi watu wana sweat, wanakimbizana huko, wanaisha vindururu. Yaani mwisho wa siku ni kugawana hamna. Yaani kwa sababu mwenye mema, mwenye nchi yake, mwenye ulimwengu wake anasemaje? Anasema hivi, hawa wanadamu, mwanadamu yote akikubali na kutii maagizo yangu ndipo ataqualify kula nini? Nje ya utii hakuna, sio hakuna mema, hakuna kula. Yaani utayaona lakini sio unaona maana kule kwenye wanacheka. Kwenye kumbukumbu kule la Torati alikuwa anasema kabisa kuna watu wanaruhusiwa hata kujenga nyumba, lakini haleluya, wengine wanaolewa au kusema kuolewa, maybe kwa nasema wanaoa mke. Hapo wanaume wangekuwepo wengi ndio wangeelewa hili andiko maana yake. Sasa wanawake hawaelewi, wangeelewa maana ya hii adhabu. Anasema yani wanaishia tu kuona nani. Haleluya. Kutii. Sio kama inaingia. Lord, naomba unisaidie nilipe gharama ya kutii. Mema ya nchi yote yamefungwa kwenye utii wangu. Na ndio maana watu wengi wanapata shida. Kwa sababu unajua nini? Maana wanasema Mungu atusaidie kwenye hii cause. Tuone vitu ambavyo adui alifanya tuwe tunavyo overlook. Huyo bwana hata sio hivi, ana tabia hii na hii na hii na hii. Unaweza kukuta ana tabia mbaya sana lakini mtii. Yaani anapotakiwa kutii ni mtii kabisa. Na mwingine hana hichi na hii, lakini yani kuna unajua kanuni. Ndio maana God's kingdom sisi tumepewa kujifunza kanuni za neno la nani? Kwa sababu kanuni haiwazi unachowaza wewe. Kanuni haina hisia.
Kanuni, ndio maana Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Kwa sababu God is principled. Kanuni haiamui kwa utashi. Kanuni inaamua sawasawa na matakwa. Hello? Yaani mbele za Mungu, God looks for obedient people. Ngoja nikwambie, hata ukiangalia Abraham alikuwa ana manyanga tu mengi tu. Familia aliyozaliwa ile wale kule Harani kwao kule waabudu mizimu tu. Alikuwa naye na matatizo ya kifamilia tu, ukoo kama wewe ambavyo ndugu zako wengi wengine yani unapambana nao, unaombea mpaka na kesho. Abraham nao alikuwa hivyo, waganga. Ngapo familia watoka familia za waganga, kwenu waganga waganga. Abraham nao kwa walikuwa waganga Haran kule. Maskini kwa mzee Tera kule. Kwao walikuwa maskini te. Mpaka Mungu anaona kabisa huyu mzee huyu, haya mazingira yameshajaa ndani yake. Umaskini umejaa wapi? Ule wa familia umejaa ndani yake. Ibada za mizimu zimejaa ndani yake. Hata nikisema naye, yaliyojaa ndani yake yatablock sauti yangu. Ndio anamwambia ondoka katika nchi ya jamaa zako uende mpaka katika nchi nitakayo kuonyesha. Anajaribu kuondoa Haran na kuondoa yale mangome ndani ya mtu kwa kumhamisha location. Hallelujah. Sasa angalia huyu mzee akiwa katika utu uzima, hakuna kitu kigumu kama kumwambia mtu mzima mwenye umri wa Abraham, na alikuwa kipindi hicho nafikia ana miaka sijui 80 anakwenda huko. Hallelujah. Mtu mzima kule ndio kawekeza, kule ndio ana mifugo, ndio huko wana maisha, anaenda anatii bila kuuliza. Nakumbuka alikuwa anasikia nini? Sauti au intuition. Sauti ya Mungu ina matawi kadhaa, sijui nishafundisha. Haleluya. Sio mtu alikuja kama mimi akamwambia hivi kwamba akamwamini huyu ni Mungu. Kwa kweli nikimwangalia huyu anavyong'aa na suti, huyu atakuwa ni Mungu, ngoja sasa nimtii. Ilikuwa ni kama wazo, kwa mawazo. Haleluya. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa tafakari, ni mtu wa kiroho. Ina maana hata sauti ya Mungu aliisikia katika tafakari za kiroho. Haleluya. Akatambua, alikuwa na uwezo wa kutambua ni sauti ya Mungu. Cha msingi akafanyaje? Akatii. Hey. Kwa hiyo Biblia inasema kwa sababu ya utii wake na kumwamini aliyesema, Mungu akaingia agano. My friend, unaweza ukahangaika na mambo mengi na tunaishi ulimwengu ambao una mambo mengi. Kila siku wanaibuka na staili, kila mtu. Sasa sisi watumishikia mtu anakuja na staili ya wanaita ufunuo. Ukisikia huyu ana ufunuo huu, huduma hii wana ufunuo huu, huduma hii wana ufunuo huu, huduma hii. Ngoja nikwambie, yote ile ni kuwafanya tu muwe kwenye harakati, muwe busy. Ngoja nikwambie, ukikubali na kutii kanuni za Mungu ndio mpango mzima. Pokea neema kwa sababu God's principle is everything. Utii. Utii ni rahisi tu. Unaanza kidogo kidogo, utii. Utaona Mungu. Bwana asifiwe sana. I'm telling you, utaona Mungu. Kwa nimesema hakuna wanafunzi na hakuna ukiroho kama hakuna utii. Simple. There is no spirituality kama hakuna utii. Hakuna ukiroho kama hakuna utii. Bwana asifiwe sana. Omba moyo. Haleluya. Sasa ili tuweze kutii tunahitaji moyo ulio surrender kwa Mungu. Omba ombi hilo. Moyo ulio surrender. Inuka. Wakati wanafunzi ndio wanafunzi wao. Nataka notes. Moyo ulio surrender. Moyo ulio surrender ni moyo ulio tayari. Ni yes sir. Hallelujah. Yes sir. Sema yes sir. Yes Father. Ndiyo Baba. Hallelujah. Omba moyo huo kwa jina la Yesu. Na huu ndio unaitwa moyo wa nyama. Daudi akasema niondolee moyo wa jiwe, niwekee moyo wa nyama. Omba hilo, omba hilo. Kwa sababu mioyo ya jiwe ndio inayofanya watu wanaelewa, lakini utii unakuwa shida kwenye makanisa, utii unakuwa shida hata kwenye ndoa, kwenye mafamilia, hakuna utii.
Watoto wakaidi, hamna utii. Sababu kama wewe utii Mungu, unategemea watoto watakutii? Ndio ni ule ule. Ofisini utii viongozi wako, utii mabosi. Utii. Watu wanapambana na viongozi wao, utaanguka tu. Yaani hizi ni kanuni. A surrendered heart ndani ya kanisa. Mwanafunzi wa Yesu anao moyo wa kusurrender, amesurrender. Yaani kwa hiyo bwana wake akisema tunakwenda hivi, yeye anasema tayari yeye yupo. Haanzi kuleta mibishano, haanzi kuleta mjadala, afanye vitu kama hivi. Hao ndio wanakula mema ya nchi. Kwenye macho ya kawaida wanaonekanaga kama wajinga. Na Biblia inasema Injili kwa wanaookolewa ni kama upuuzi. Wanaonekanaga wajinga kwamba wewe utakubalije? Unakuwa kazuzu. Unapelekeshwaje? Inategemea huyu anayeongea yuko kwenye kambi ipi. Kwenye ufalme wa Mungu tunafata kanuni za Mungu, ambazo kanuni za Mungu kwenye macho ya dunia zinaonekanaga ni ujinga, ni udhaifu. Lakini Biblia inasema yale mambo yanayoonekana ni manyonge kwa jinsi ya mwili, yale ndiyo yenye nguvu kwa Mungu. Oh, raba yata para baba. A surrendered heart. Monda raba. Rebe bebe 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 robo bobo bobo. Petro anasema kwa sababu ya neno lako ninazishusha nyavu. Hey. Ooh, yani nikifuata uzoefu wangu wa uvuvi, nikifuata maarifa yangu ya uvuvi nayo yajua, hakuna samaki anashikwa mchana kweupe kwenye mwanga, hakuna. Na wewe unaniambia nishushe nyavu, ila kwa sababu ya kanuni, wewe ni mwalimu na mimi ni mwanafunzi wako, because wewe umesema ay, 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 a surrendered heart, nitazishusha. Raba ya topopo radaba shata pakatere debu shanda radababa. And you know what happened? Aliambiwa peleka kilindini, akushusha juu juu tu, akasema ngoja nishushe nimridhishe. Maana watu wengine bana, wewe utapata samaki mchana bana. Mimi nimefanya hii kazi miaka 30 navua, ni mvuvi maarufu, ukaniambia nishushe nyavu saizi mchana, naenda kushika nini? Ngoja tu nishushe hapo chini kukulizisha. Yesu alimwambia shusha kilindini. Haleluya. Na akatii kama alivyo kilindini. Moyo ulio surrender. Na huyu Petro alikuwa ni mtu mzima. Yesu kipindi hicho ni mdogo, ana miaka sijui 30. Miaka 30. Petro ni mtu mzima, Simioni Petro. Haleluya. Simeon alikuwa ni mtu mzima. Ni moyo kilichofanya atii maagizo ambayo ni contrary na uzoefu, ni contrary na elimu, ni contrary na kawaida, na sayansi ya maji, na sayansi ya uvuvi. A surrendered heart. Karabashete. Huo ndio moyo ambao unakula mema ya nchi. Unao Mungu huo ndio anasema hakika hata udharau. Huo ndio unarithi nchi. Moyo wa upole, a surrendered heart. Huo ndio moyo wa utii, a surrendered heart. Moyo ulio tayari. Moyo ulio tayari. Omba moyo wa kujisalimisha kwa Mungu. Kwako nitakuwa salama kwa sababu umesema. Ninafanya ulichosema bila kuangalia, bila kujihurumia, bila kujitetea. Kwako nitakuwa salama. Kwako kuna usalama. A surrendered heart. Robo yada baba, pray for a surrendered heart. Omba moyo wa kujisalimisha kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ondoa ukaidi ndani yangu na unipe moyo wa kutii maagizo yako. Omba hilo. Ukaidi, stubbornness. Stubbornness. Hivi ndizo zinazofanya ukata na mambo magumu kwenye maisha ya watu. Huwa iko ndani ya moyo. Biblia inasema linda moyo, kwa sababu ndani ya moyo ndiko yanatoka mambo yote yanayohusu maisha ya mtu. Kufanikiwa au kushindwa ni moyoni. Chemchem za uzima na mauti. Stubbornness, ukata uko moyoni. Mambo magumu yanaanzaga moyoni. Kila huko unatoa ni ukitoa ukaidi maana yake unaleta ukata. Ukitoa utii na kusarenda unaruhusu kula mema ya nchi. Baba, niondolee, ondoa ukaidi ndani yangu. Ukaidi ndani yangu, ubishi. Na unipe moyo wa kutii maagizo yako. Rababababa. Lord, remove resistance from my heart and make me willing to obey your instructions. Lord, remove resistance. Kila kinachopinga adui kaweka, adui anaweka ndani ya moyo. Ukisikia Biblia anasema nilipanda, mpanzi alipanda mbegu nzuri mchana.
Alafu alipolala shamba, alipoamka akakuta magugu, anasema nani amepanda? Biblia inasema wakati amelala alikuja adui akapanda. Resistance inapandwa kwenye moyo. Ukaidi wa adui anakuja anadondosha mbegu ndani ya moyo. Mtu anaanza anakuwekea kubisha, anakuwekea resistant. Unajisikia tu kubisha, hata kama una sababu ya msingi, unajisikia tu kukataa. Hiyo ni mbegu ya shetani ya kukuangusha. Ya kukuangusha. Unasikia tu mimi sielewi lakini sitaki tu basi. Sina sababu yoyote, sitaki. Hii tu mimi sikubali basi. Sikubali hiyo basi. Ni sawa, ni kweli, ni kitu kizuri, nimekielewa lakini sitaki. Resistant. Ni mbegu imepandwa. Baba, ondoa ukaidi ndani yangu na unipe moyo wa kutii maagizo yako. Hallelujah. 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 Ezekiel 36:26. Andika andika hilo. Some andiko hilo. Andika andika. Ezekiel sura ya 36 mstari wa 26. Very important prayer. Very important thing. Tunaombea vitu very important thing. Ezekiel 36:26. Ezekiel 36:26. Afika.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Nini? Moyo mpya. Mwambie Baba nakushukuru kwa moyo mpya. Yes, moyo mpya. You will need a new heart. Lord, I receive a new heart. Anasema nitawapa moyo mpya, nami nitatia roho ndani yenu. Sasa kuna moyo na kuna nini? Kuna roho. Haleluya. Nitatia roho ndani yenu. Amen. Anasema okay. Anasema nitawapa ninyi moyo mpya. Unajua moyo maana yake ni nini? Haleluya. Unapoona neno moyo, sio unaosukuma damu. Halo? Moyo hapa maana yake ni mawazo, thoughts. Haleluya. Moyo mpya. Nakupa namna mpya ya kuwaza. Amen. Neno la Mungu linakuumbia namna mpya ya kufanyaje? Ya kuwaza au kuyaona mambo. Namna mpya. Haleluya. Nitawapa moyo wa nyama. Nyama huwa inaashiria a flexible, yani hali ya utayari wa kubadilika. Inaitwa nyama. Moyo wa nyama. Utayari. Haleluya, flexible. Amen. Nami nitatia roho yangu ndani yenu. Haleluya. Nitatia roho yangu ndani yenu. Kwa hiyo inahitajika msaada wa roho wa nani? Wa Mungu, ili kumwezesha mtu kuishi maisha ya utii. Pokea neema katika jina. Inahitajika. Ndio maana lazima kabla ya unapotaka kutii jambo lolote, kuna na mambo. Kwa nini utii unakuwa changamoto? Kwa sababu mara nyingi utatakiwa kutii mambo ambayo wakati mwingine haujayaelewa au yako nje ya uwezo wako au yani huyaelewi. Ndio maana ndio mtihani wa utii unakuaga hapa. Haleluya. Kwa hiyo inahitajika nani? Roho wa nani? Wa Mungu. Nitatia roho mpya ndani yenu. Haleluya. Roho wa Bwana aje kwako katika jina la Yesu. Aanze kukuendesha katika kutii, akuwezeshe kuishi a surrendered, akupe moyo uliojisalimisha kwa Mungu. Moyo uliojisalimisha kwa Mungu. Kama anazungumza mpe Yesu makofi. Anasema nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu na kuwaendesha katika neno lake. Haleluya. Katika kanuni zake. Haleluya. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba uniongoze, uniendeshe katika sheria za Mungu, uniendeshe katika neno la Mungu. Niumbie maisha ya utii katika jina la Yesu. Anasema nanyi mtazishika hukumu zangu. Haleluya. Na kuzitenda. Tutazishika na kuzitenda. Kwa sababu ya nini? Namba moja, moyo mpya. Namba mbili, roho. Yes.
Pokea neema katika jina la Yesu. Roho wa Mungu na moyo mpya. Roho wa Mungu. Haleluya. Kwa unahitaji ushirika na Roho Mtakatifu, unahitaji kumshirikisha Roho Mtakatifu. Kiingereza anasema, moreover I will give you a new heart and put a new spirit within you and I will remove the heart of stone. Nitaondoa moyo wa jiwe. Haleluya. Mwambie Baba niondolee moyo wa jiwe. Kila mmoja mwambie Baba niondolee moyo wa jiwe, moyo wa ukaidi. Na tulishasema pale juu. Ondoa ukaidi. Ukaidi huu ni moyo wa nini? Wa jiwe, ndio unaitwa ukaidi. Ndio chokoa unaomba. Moyo wa jiwe. Nakwambia utaona Mungu. Hata kwenye nyumba, kwenye ndoa, acheni unakuta watu wakaidi. Leo tunaishi kwenye kizazi kikaidi leo, wakaidi, wabishi, much knowing. Ni mioyo ya jiwe. Adui amegeuza mioyo imekuwa migumu ya jiwe. Ukiona mtu mkaidi mkaidi, maana yake ndani yake ana nini? Ana moyo wa jiwe. Anahitaji moyo wa nini? Wa nyama na nini kingine? Roho mpya. Ina maana mle ndani kuna roho iliyochoka, kuna roho nyehu. Anahitaji uhuisho wa roho wa nani? Roho wa Mungu. Ndio maana hakunaga ujazo wa siku moja. Ndio maana tunatakiwa kujaza roho mpya kila mara. Haleluya. Pokea ujazo mpya wa Roho Mtakatifu kwa jina. Roho mpya ije kwako. Roho njema. Kuna roho mchafu alimuingia Sauli. Kutoka kwa Bwana, sio kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Bwana. Bwana ni kitu kipana. Haleluya. Hata kama alikuwa kafungiwa kwenye store mahali ni kwa Bwana. Mfano hapo ukisema kutoka kwa Pastor Victor, haimaanishi anatoka moyoni mwangu. Anaweza kuwa store kule ya madarasa. Hizo nikampa mtu tu, lakini kwa sababu kote kuko chini ya nini? Kwa roho mchafu kutoka kwa Bwana haimaanishi alimcheua yeye Mungu. Mungu hana roho chafu. Roho mchafu za kutoka kwenye store kule ya nani zipo, kwa sababu mbingu zote na mbingu za mbingu zote ni mali ya nani? Hata akikaa kwenye majani kule, chochote kinachopatikana kwenye hii campus ni cha kwangu. Baba nilikuwa naomba manyasi ya kulia ng'ombe, ambaye anaenda kachukue pale. Wanasema ni Pastor Victor kanipa manyasi, lakini nimeyatoa kwenye gari. Natembea nayo mimi. Haleluya. Oh, wameelewa. Anahitaji roho njema. Roho mpya. Anacheka. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Moyo wa jiwe ng'oka kwa jina la Yesu. Kila aina ya moyo wa jiwe ndani yangu na ndani ya kanisa. Ombea kanisa dakika moja, ombea kanisa. Humu kuna watu wana mioyo ya jiwe humu ndani. Wengine unawajua. Ngoa mioyo ya jiwe. Wengine inawezekana anakuhusu, inawezekana hata mume wako au mke wako ana moyo wa jiwe. Ombea, acha kwenda kurusha ngumi. Ngumi haiondoi moyo wa jiwe. Ngumi haiondoi. Ngumi sasa naye atajibu. Sasa akishajibu hapo moto utawaka. Wala maneno matusi hayaondoi moyo wa jiwe. Omba, Baba, ngoa. Labda kama ni mwenzio, kama ni mume wako au mke wako. Mkiwa mmelala tu ile, na maana yake wenye mioyo ya jiwe wanalalaga au wanakoroma, wewe mwekee mkono. Mwambie baba, wakati hajijui, si mpenzi wako. Yeye atahisi tu umeweka mkono wa mahaba. Kumbe sasa baba na ngoa moyo. Nimechoka kutukanwa, nimechoka mimi, nimechoka matusi, ngoa. Kwa hiyo ndio namna unaweza kumsaidia, lakini kulianzisha huwezi kulimaliza. Kwa sababu ukilianzisha yeye ndo wa mwilini zaidi kuliko wewe. Yaani ukiingia mwilini yeye ndo umwezi. Kwa sababu wewe unabanwa na maandiko, yeye habanwi na andiko lolote. Anakuja mzima mzima mwilini. Kwa hiyo wewe bora ukae. Roho Mtakatifu, ngoa moyo wa jiwe. Haleluya. Silaha zetu zina nguvu katika nini? Katika hata kuangusha. Pigie Yesu makofi. Hicho tu ndio unaweza ukafanya, na ukifanya kwa uelewa utaona Mungu. Utashangaa matusi akitaka kukutukana mdomo unajana, kumbe uliweka mkono usiku, yeye alijua mkono wa malavu, wa malavu davi, kumbe ulikuwa uko kwenye harakati unashughulika, unakarabati mtu. Haleluya. Wakati mwingine unafua nguo zake. Maneno yanaishi. Yesu maneno anayowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima. Niliwaambia kwenye ulimwengu wa roho, kwa Mungu kila kiumbe ni hai mbele za nani? Hii nao ni mpya. Narudia. Kila kiumbe, kila kitu mbele za Mungu ni hai. Hey. Hallelujah.
Hata kama hakina uhai, kikikutana na mwenye uhai wa Mungu, dakika ile ile ule uhai wa Mungu unakuwa ndio uhai, unakuwa uhai wake. Ndio maana niliwaambia chochote hapa madhabahuni, mfano hapa kuna hii. Chochote kikija hapa, kikikutana na uwepo wa Mungu, sio kile unachokijua. Tayari ni kifaa cha nini? Cha kiroho. Haleluya. Haleluya. Sijui kama mnaelewa kweli? Hebu mshangie na sijui nawapa mbinu za medani za kivita. Haleluya. Haleluya. Unafua nguo zile. Haleluya. Wakati unafua yale, wewe una mambo mengi. Wewe unajua maarifa tu ndio unakuta, ndio maana mmekuja kupata maarifa. Haleluya. Hizi nguo akivaa, ninatamka roho zote chafu zilizochanganyikiwa mle ndani. Ninaambukiza hili vazi na Roho Mtakatifu. Maji haya nageuza kuwa damu ya Yesu. Haleluya. Nafua nguo hii. Roho Mtakatifu ninaiathiri nguo hii za kivaa. Zile roho zinazo, kwa sababu kuna wengine wanavaagwa tu na roho. Yaani anatokaga huko, pepo hazina shida zinamsindikiza kazini, yuko vizuri, mtu mwema. Watu wote wanajua, baba, yani jamani mtu ana roho nzuri huyu. Kule anashinda vizuri, anawapa watu ofa. Zinamwacha. Ili anakuja sasa akikaribia tu mtaa wa nyumbani ndio zinamvaa sasa. Nashangaa tu hasira inamuingia ghafla. Anageuza na sura. Sio kwamba alishinda amenuna hivyo. Alishinda anacheka na anagonga kabisa five na watu amewapa ofa. Akifika kwako tu sasa zilishamvaa. Haleluya. Anasikia kuchanganyikiwa, anasikia kukuona kaa nani, anasikia yani mwenyewe hatajielewi. Wakati mwingine ni ma witchcraft, ni mauchawi, wakati mwingine ni hayo mapepo maroho ya kukuvuruga. Mnataka anayewindwa ni wewe. Siku zote anayewindwa ni mwenye Mungu. Inawindwa imani. Haleluya. Wewe unashughulika. Sasa hii mioyo ya jiwe unabandika mkono kwa jina la Yesu. Nilikuwa namwambia hata kijana wangu, wakati mwingine unapata challenge, akilala weka, sijui anaumwa. Weka mkono. Biblia imekupa mandate, mtaweka mkono juu ya nini? Sijui waga mnaelewa, sijui waga mnanisikia tu mnanitia moyo kwa ame. Mbona sioni weka mkono, tutaweka mkono juu ya nini? No, nani? Hebu muulize jirani yako, nani huyu atakayefanya hilo? Muulize, mshike bega, mwambie hivi ni nani huyu aliyeandikwa hapo? Nani? Maana siwaelewagi. Ni nani huyo? Muulize tena mpendwa, hivi waga ni nani huyo ambaye ataweka mkono? Nani huyo? Haleluya. Amka wewe usinziaye ufufuke katika wafu, Kristo akuangaze. Haleluya. Mioyo ya jiwe ing'oke kwa jina la Yesu. Weka mkono kwa imani na kwa uelewa. Hakuna kitakachoweza kusimama. Mimi nakwambia hakuna kitakachoweza kusimama mbele ya nini? Ya neno, mbele ya ufahamu. Kweli italeta uhuru. Kweli unaoijua na kuiapply itakupa huru. Itakuweka huru dhidi ya magonjwa, itakuweka huru dhidi ya maumivu, itakuweka huru dhidi ya mateso, itakuweka huru dhidi ya vifungo. Itumie kweli by faith. Simamia kweli, fanya kanuni, mtii Mungu, mpinge shetani naye atakukimbia. Mpe Yesu makofi. Obey God and resist the devil, he shall flee from you. Utii. Sasa unaweza kuona kumbe hata kupinga shetani hakuna maana kama hakuna nini? Hakuna utii. Hey, sema hey. Hey, ingine hii. Umeona sasa? Watu wanaswetigi bure tu. Sweat nakwambia. Mwenyewe sijui anafanya. Mimi naangaliaga sasa unafanya nini? Utazeeka, utachoka. Unapinga. Umetii mambo mangapi mwaka huu? Maagizo tu mfano wa madhabahuni hapo umeshatii mangapi? Acha. Sasa ukiminywa mbavu wewe huko, mimi ujasiri wa kuja kukutoa wewe kwenye mbavu na utoa wapi? Yaani na maana mimi nani mchunga, nani mwenye upako kuliko Yesu? Hakuna mtumishi anayeweza mwenye upako kuliko. Haleluya. Kweli, yani hakuna mwenye upako kuliko kweli ya Mungu. Mtaifahamu kweli. Na ile kweli, narudia tena, utaifahamu na ile kweli. Na tumesema kweli unayoifahamu ni ile unayoifanya. Hakuna ufahamu kama hakuna kitendo. Sijui kama naeleweka.
Unafahamu yani chochote na kuombea kwa jina la Yesu, chochote unachokifahamu anza kukifanya ili vita yako kama ipo na adui iwe rahisi, akukimbie, aanze kukimbia. Utakuwa tu unapinga toka, anakimbia. Kama nzi unafanya tu hivi, umelala tu usiku. Unafanya tu hivi kwa sababu utii, yani mtu mtii ni moto kwa shetani. Ni moto. Ni hatari. Bila kujali ukoje, mradi tu ana utii. Na Daudi wale ni watii tu. Na Abraham ni watii tu. Mpaka leo tunasoma hivi. Wote unaoona kwenye Biblia hii sifa ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Baba, ondoa ukaidi ndani yangu na unipe moyo wa kutii maagizo yako. Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. This is so. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Amen. Sasa kwenye hili nafikiri leo ndo hicho tutaenda. Omba ombi kwenye hii ombi kubwa ambalo tunaomba la tatu ambalo ni tunaomba ombi kubwa hapa, tunaomba utii wa neno la nani? La Mungu. Ambapo kipengele cha kwanza tumeomba moyo uliojiachia, si ndio? Moyo wa kujisalimisha kwa nani? Kwa Mungu, surrendered heart. Kipengele cha pili kwenye kutii neno la Mungu tumeomba sasa kipengele cha pili ndio hichi hapa. Bwana asifiwe sana. Omba nguvu ya kutii wakati wa changamoto. Haleluya. Sasa hii ni wakati, sijui kama naeleweka. Halo. Halo. Kuna kutii kule kwa wakati, ndio maana nimesema kuna wakati mwingine mtu ambaye bado ana moyo wa jiwe na ana ukaidi ndani yake, adui hamruhusu kutii hata kama hana sababu ya kutokutii. Naweza mkasema fanye kitu fulani, hela anayo, haleluya, muda anao, utashi anao, kuelewa ameelewa, lakini fanye. Hiyo sasa ni level ya kawaida. Kuna level hii ya wakati wa nini? Wa changamoto. Tunapaswa kutii Mungu hata wakati, na mara nyingi msaada wakati wa changamoto huwa umeambatanishwa na utii wakati wa changamoto. Biblia inasema hivi, Daudi anasema hivi, yeye ni msaada upatikanao tele wakati. Kwa nini? Sio kwamba wakati wa mateso eti ndio Mungu anakukimbilia. Wakati wa mateso, kwa sababu anasema Daudi anasema wakati wa shida yangu nalimuita Bwana, si ndio? Naye akanisikia, akaniponya. Lakini kwa nini alimsikia? Kwa sababu Daudi alikuwa mtii. So kuna watu wanafikiri Mungu anamkimbilia mtu kwa sababu ya nini? Ya mateso. Yaani wakati wa mateso, kwa sababu niko kwenye mateso makali, kwa hiyo nikimuita Mungu ataguswa na mateso yangu. Hapana. Sema hapana. Wakati wa mateso Mungu anasikia kwa maombi ya mtu ambaye ni nani? Ni mtii. Halo. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atusaidie kuwa watii hata wakati wa nini? Changamoto. Pray for strength to obey during challenges. Amen. Omba nguvu ya kutii wakati wa changamoto. Kama haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, nipe, omba kitu. Nipe nguvu ya kutii neno lako. Nipe nguvu ya kutii maagizo yako. Hata pale utii unapohitaji gharama. Omba hilo, omba hilo. Hata pale utii unapohitaji gharama. Ndio changamoto yenyewe. Pale Baba, na mimi naomba pia. Father, I pray grace to obey even when obedience is costful. Is costful. Father, strengthen me to obey your word even when obedience requires sacrifice. Hata pale ambapo utii unahitaji dhabihu, unahitaji gharama. Naomba nguvu ya kutii. Omba nguvu ya kutii kwa jina la Yesu. Father, we pray, nipe nguvu ya kutii neno lako hata pale utii unapohitaji gharama, hata pale utii unapohitaji dhabihu.
Naomba nguvu, tunaomba nguvu ya kutii wakati wa changamoto. Strength to obey during challenge, during challenging moment. Matora, unatakiwa kutoa na wakati huo una mambo ya maisha yako yamebanana. Lakini Mungu anasema nitolee, ninunulie kitu fulani nyumbani mwangu. Fanya kitu fulani kwa mtumishi, fanya kitu fulani. Na bado ukiangalia watoto wako sijui kuna mambo ya kipindi hicho. Mungu ndio anaangalia. Kama yule mama Mshunami, watoto wake wanatakiwa kuuzwa, mume wake baba yao ameacha madeni na wanaodai wamekuja kuchukua watoto wauzwe. Ndani yake ana mafuta tu kidogo. Yule mwingine alikuwa naye anaunga kidogo, hautoshi hata kwa mahitaji yake. Lakini mtumishi wa Mungu, Mungu kupitia mtumishi wake anamwambia kanuni hii ni kutii, ni kutii hata wakati wa changamoto. Nipe mimi nile. Ambia nipe mimi, nipikie mimi nile, mpikie mtumishi wa Mungu ale. Njaa kali, anasema nimebakiza unga kidogo, nile mimi na watoto wangu tukafe mlo mmoja na wenyewe haututoshi. Alafu mtumishi wa Mungu anasema nipikie mimi nile, ninayo pesa kidogo, ninayo fedha kidogo tu, nimeweka akiba kwa ajili labda kuja kulipa sijui. Mungu anasema hiyo kanunue keyboard au kafanye hivi au mpe fulani au bariki, nenda kwenye kazi kafanye hicho kitu. Kutii, nguvu ya kutii wakati wa changamoto. That's an elevation, that's a ladder. Hiyo ni ngazi. Baba, naomba nguvu ya kutii hata pale utii unapohitaji gharama. Utakapo demand dhabihu katika mwanafunzi wa Yesu yuko tayari kutii hata pale utii unapoitaka gharama. Haangalii gharama. Mwanafunzi wa Yesu haangalii gharama. Mwanafunzi haangalii gharama. Ndio maana mwanafunzi akipewa maagizo anafanya kama ilivyo. Yes, huyo ndio mwanafunzi. Utii hata wakati unapohitajika gharama. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inasema ninayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. I can do all things through Christ who strengthens and empowers me. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Nipe nguvu ya kutii neno lako hata pale utii unapohitaji gharama. Nitie nguvu kulitii neno lako hata pale ambapo utii unahitaji dhabihu. I can do all things through Christ who strengthens and empowers me. Baba shato para baba. Rebe be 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 be. Andorodo bobo bobo. Hili ni fungu lako katika jina la Yesu. Nasema liwe fungu lako katika jina la Yesu. Uinuliwe, uanze kuona kuinuka. Nasema uanze kuona kuinuka, uhamishwe kutoka kuwa mshirika kuwa memba na uingie kuwa mwanafunzi. Kwa kuwa tayari kutii. Haleluya. Yeye anasema atakaye kuvumilia mpaka mwisho. Haleluya. Atafanyaje? Ataokoka. Kutii bila kuhesabu gharama. Acha kutumia akili kwenye utii. Mwambie jirani yako acha kutumia akili mahali pa utii. Watu wengi anatumia akili. Ukisharuhusu akili tu huwezi kutii. Haleluya. Huwezi kutii. Amen. Ombi la tatu hapo hapo. Hapa tulikuwa tunaomba utii wakati wa changamoto. Tunataka tuombe maisha ya utii ya kudumu, kutii kwa mwendelezo. Hiyo ni kitu najitegemea. Mwendelezo. Haleluya. Maisha ya utii ya kudumu. Yaani kutii iwe ni mtindo wangu wa maisha. Hiyo nayo ni ngazi nyingine. Na mtu anatii mara mbili, mara tatu anaruka, mara nne anaruka, mara tano, alafu anakuja mara sita tena anazinduka. Anaruka mara saba, mara nane, mara tisa, mara 11 anazinduka. Hamna kitu hapa, hamna, ni sawa na zero. Haleluya. Yeyote akitia mkono kulima kisha akaangalia anasema hanifai. Bwana asifiwe sana. Na mtu akishika yote akajikwaa katika moja amefuta. Bwana asifiwe sana. Tunaomba neema ya Mungu kwa yote yanawezekana kwake. Haleluya. Anasema maisha ya utii ya kudumu. Baba, katika jina la Yesu, fanya utii uwe mtindo wangu wa maisha na sio jambo la muda mfupi. Make obedience my lifestyle and not a temporary, not a short term. Omba ombi hilo. Omba tu. Na kuomba wakati mwingine sio hisia, ni kutamka vitu sahihi. Ile subconscious mind yako yenyewe inasikia. Yule utu wa ndani unasikia. Ndio maana ukiujaza vitu sahihi wenyewe unapokea. Baadaye unakutolea nguvu.
Baadaye unakuempower kwa sababu uliujaza vitu sahihi. Na ukiomba vitu ambavyo havieleweki unapokea hivyo hivyo. Baadaye unakupa matokeo ulichojaza. Ndio maana ni muhimu kujaza neno la Mungu, kujaza vitu sahihi. Baba, fanya utii wangu uwe mtindo wangu wa maisha na sio jambo la muda mfupi. Katika jina la Yesu. Lord, make obedience my lifestyle, not just an occasional response. Isiwe ni muda wa occasional, inategemea nyakati kwa nyakati, vipindi fulani fulani. Hapana, make it my lifestyle. Make it my lifestyle. Mlilie Roho Mtakatifu. Tunaomba pia ndani ya kanisa, we pray for the whole church. Make obedience in this house. Utii ndani ya kanisa hili uwe ni mtindo wetu wa maisha, as a ministry, as a family, kama familia ya kiroho, kama huduma. Make it, Lord, our lifestyle. Hata kwenye familia zenu huko, utii uwe mtindo wa maisha. Make it a lifestyle. Fanya iwe habit. Usiwe una struggle kutii. Kama unatii mume wako, tii mume wako katika Bwana. Watu yote anastahili kutiiwa. Make it a lifestyle. Roho Mtakatifu akuwezeshe, atuwezeshe ndani ya nyumba ya Mungu. Make it a lifestyle. Make it a lifestyle. Hallelujah. Make it a lifestyle. Na sio ya vipindi vipindi. Amen. Yohana sura ya 14 mstari wa 15. Yohana sura ya 14 mstari wa 5 anasema, Yohana sura ya 14 mstari wa 15. Yohana 14:15 Biblia inasema 14:15 anasema nyinyi mkinipenda, if you really love me. Yohana 14:15 anasemaje? Anasema
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mstari wa 16. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
ili akae na ninyi milele, Ndiye Roho wa kweli,
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Haleluya. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi. Haleluya. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumuona, ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Sasa unaona, ukimpenda utazishika amri zake, naye atamuomba Baba atakupa Roho Mtakatifu. Nini tunakiona hapo? Tunaona kwamba utii ukiwa mtindo wako wa maisha, Mungu anakuja anakupa pia nini? Anakupa Roho wake. Haleluya. Na maana wale watii always Baba anawajaza nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Tamuomba Baba atawapa usaidizi. Kwa hiyo utakuwa na usaidizi endapo wewe uko tayari kufanyaje? Kutii. Mungu atahakikisha unapata nini? Usaidizi. Hilo liwe fungu lako katika jina la Yesu. Nasema hilo liwe fungu lako katika jina la Yesu. Ndio nasema nilimtii Mungu. Sikuelewa hata, lakini Bwana baada ya kutii Mungu hichi kikatokea. Hii ikawa hivi. Kwa nini? Kwa sababu anasema mkishika amri zangu na kuzifanya. Maana yake mkiwa watii kama mtindo wa maisha. Mimi sasa Yesu sasa anawajibika kumwomba Baba awape nini? Msaidizi ambaye ni nini? Ni Roho. Amen. Hutachoka. Mtu mwenye maisha utii hawezi kuchoka. Kwa nini? Kwa sababu wakati wote Baba anampa Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Haleluya. Ombi la mwisho, maombi ya ushindi kupitia neno, ushindi kupitia neno. Naombea hiyo wiki yote tulikuwa tunajifunza umuhimu wa neno la Mungu. Sasa tuna conclude kwa maombi. Maliza hili ombi la mwisho, ushindi, maombi ya ushindi kupitia neno. Unajua neno ni silaha ya kiroho ya muamini. Amen. Neno ni silaha ya kiroho ya muamini. Omba ushindi dhidi ya mawazo mabaya. Ushindi dhidi ya mawazo mabaya. Ushindi dhidi ya mawazo mabaya. Haleluya. Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Ninaomba neno lako nitakapokuwa nalisoma Na kuliruhusu na kulitafakari, linishindie, linilinde, linitakase dhidi ya mawazo mabaya katika jina la Yesu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Andika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5 anasemaje? Anasema
tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Okay. Anasema tukiangusha. Tukifanyaje? Tukiangusha. Nini? Tukiangusha mawazo. Mawazo yanafanywaje jamani? Mawazo sio yanakemewa. Wewe wazo la uchafu toka. Mawazo inaangushwa. Angushwa manake linawekwa chini, haliruhusiwi kupewa support. Kama ni baya haliruhusiwi kupewa support. Ndivyo linavyoangushwa. Usiendelee kulitafakari, usiendelee kulipa support, ni kuendelea kufanyaje? Kulitafakari. Kama ni baya, kulisupport ni kufanyaje? Kulisupport wazo baya ni kulitafakari. Kulishughulikia ni kufanyaje? Kuliangusha. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Kila kitu nishakaelezea hii kitu kilichoinuka. Haleluya. Kijiinuacho juu ya elimu ya nani? Ya Mungu. Amina. Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mtu aliyetekwa nyara yuko chini ya nini? Chini ya ulinzi. Yaani kila kitu kinachoinuka nyume na neno la Mungu anatakiwa ukiweke chini ya nini? Chini ya ulinzi mpaka kiondoke kimya kimya bila kukuletea madhara. Haleluya. Umeletewa umbea ambao unataka kukuchafua, unauteka nyara kwanza, unasema no, alafu unauchukua bila kuupa nafasi. Unautupa kwenye dustbin. Haleluya. Kama unaweza kushika panya au ukashika nani, huku hutaki ya kumbe unashika. Nenda best kama umeniletea mawazo ya uchonganishi. Kabla hata sijakaa. Hebu ngoja kwa, hebu malizia kwanza. Hebu malizia. Ili nipate pa kuanzia pa una ubavu akimaliza utakuwa uko salama. Sababu usiseme tu kwa sababu mwenzio ni mjumbe katumwa. Sasa hebu kumbe una roho, bado una roho tu chafu ya umbea. Sasa hebu maliza ili ehe. Kwa akafanya. Kwa ukawaona wamefanya wewe wako oh, ay. Hebu maliza, ngoja, mimi naona tuishie tu leo hapa. Tuishie tu hapa. Nimekuja tu kukwambia tuombe. Tuishie tu hapa. Tuishie tu. Ungemaliza kabisa. Ungemaliza kabisa ili tukiingia kwenye maombi niwe sasa ninajua kabisa namna una kifua. Teka nyara kila kitu na kila elimu inayojinua kinyume na nini? Elimu ya Mungu ipate kumtii nani? Kristo. Maana inatekwa nyara ikikamachwa capture kama mtego. Haleluya. Uko chini, ukitekwa nyara maana yake unapigwa ambush, hujajiandaa. Uko chini ya nini? Ya ulinzi. Tupa nje kule. Bwana asifiwe sana. Piga Yesu makofi. Haleluya. Amen. Tuishie hapa kwa leo. Tutaendelea. Haleluya. Kesho tutaendelea. Nafikiri.